Bwana, kama kawa ni siku nyingine tena, niko na my brother Killpaul na hapa tuko Posta. Nyuma ni hoteli ambapo jamaa amelala hapa usiku mmoja, Holiday Inn maeneo ya Posta. Inakuwaje?
Bwana poa, ni aje?
Kama kawa.
Yeah, kitambo sana mzee.
Naona mambo ni mazuri.
Yeah.
Na Killpaul muda huu anajiandaa kuelekea airport. Begi lake ndio hili hapa. Niliwaambia kwamba siku zinakuja atapata safari ya kuelekea India. Kwa hiyo ile safari yake, miongoni mwa safari zake za kuelekea India imekamilika, na siku ya leo tunasafiri.
Yeah, hii ndo safari yetu, moja wapo ya safari ambazo, moja ya safari nyingi zijazo.
Okay.
Hii ni moja wapo, lakini nyingi pia zitakuwepo.
Okay.
Yeah.
Tuliongea kipindi kile wakati unanunua gari ukaniambia siku si nyingi utakwenda India, lakini imepita pita miezi hapa. Nini kilikwamisha?
Ujue mimi sio mtu wa kurupuka bro. Yaani mialiko ni mingi. Mialiko ilikuwa ni mingi, lakini mimi yani kabla sijaondoka lazima niangalie kwanza, je, hii safari inavyoenda kuna nini? Mimi siendi tu hivyo hivyo mzee. Unajua sasa, kwa hiyo kile ndio kileta shida. Watu ambao wananifanyia invitation hakuwa na maelewano ya kutosha ya kukizi ambayo mimi angenifanya niende kule. Kwa hiyo nikaona kama itakuwa ni kupoteza muda, kwa hiyo nikaamua ni yeah, but this time around kama unavyoona hivi mambo mazuri, so we're going there.
Au sio? Kwa hiyo hii safari sio ya kawaida. Umethibitisha na umejiridhisha kwamba ni safari ambayo itakuwa na matokeo chanya makubwa.
Yeah. Nafasi ina vitu vingi sana, kwa sababu ujue it's not always about money, but pia unaangalia na yani upokeaji, maandalizi. Kwa kuna vitu vingi sana. Mimi ninachofurahi kwamba kwenye hii project ambayo inanipeleka sasa hivi, kwanza watu ambao wanafanya nao kazi ni wakubwa sana. Yaani inamaanisha wakubwa sana worldwide. Kwa hiyo nafurahi kufanya kazi na watu kama wale. Kwa hiyo ndio maana pia nimeona niwape nitoe hii opportunity kufanya nao kazi, kwa sababu unajua brands kubwa kama hii ambayo naenda kufanya nao kazi, uwezi hata yani haiwezekani, lazima tu ukubali, kwa sababu ndio watu ambao tuna unafanya nao kazi mostly. Yeah, nikirudi nitakuja kuelezea zaidi kiundani in details, yeah.
Shabiki yako pengine Mtanzania pia angependa kujua Killpaul anakwenda kukaa India kwa siku ngapi? Ni safari kama siku ngapi hivi?
Hii official 4 days tu mzee, hatuna mambo mengi sisi.
Au sio?
4 days afu narudi. Afu kutakuwa na safari nyingi, kuna Dubai, kuna yani mwakani nadhani nitakuwa nachafua dunia nzima. Tuombe Mungu.
Itakuwa ni mavisa mwanzo mwisho.
Yani ni mavisa tu mpaka yani passport inaisha, yani chapu tunabadilisha nyingine, yani itakuwa ni hatari.
Sawa. Labda kwa ufupi pengine labda usingependa kutuambia, ukatuibia kidogo safari hii imelenga nini? Unafuata nini huko?
Safari hii watu ambao wanafanya nao kazi wameniambia don't spoil it, kwa sababu hii ni surprise. Nobody knows kwamba mimi naenda kule. Kwa hiyo ndio maana nasema nikirudi nitakuja kutoa details zaidi, lakini ni safari ambayo yani ina kuna vitu ambavyo kuna kazi kibao ambayo naenda kufanya na watu ambao creators wa kule India. Lakini kwa sasa siwezi nikasema kuiweka kuispecify zaidi, lakini next time when I come back I'll make sure nitakupa details zote.
Kwa hiyo hii ni surprise, kimya kimya, hawajui huko mashabiki zako wa India.
Yaani hiyo surprise baba, yani kimya kimya, yani hakuna anayejua zaidi ya High Commissioner tu hapa Tanzania na baadhi ya watu yani, na watu ambao wanaenda kufanya nao kazi wachache sana, lakini brand nyingi sana na watu wengi ambao wanafanya nao kazi kawaida hakuna anayefahamu. Zaidi ya hiyo kampuni tu. Yeah.
Maana tulisi kwa pengine labda ukienda India kwa sababu una mashabiki wengi lazima pale airport pale pachafuke, waandishi kibao nini, lakini sio hivyo.
Hii yani kama nilivyokuambia wenyewe hawajataka yani to expose. Wametaka kwamba iwe surprise kwa sababu yani mpaka sasa hivi hakuna anayejua kwamba uje mtu atakuja. Kwa hiyo wenyewe wanataka niwe kama surprise. Yeah, lakini nafahamu kwamba ningetoa taarifa kwamba mimi naenda India, of course itakuwa massive. Lakini kesho wakipata taarifa kwamba nipo India, bado itakuwa ni vile vile tu, it's no big deal. Kwa hiyo tutapeana update. Yeah.
Baadhi ambao utakuona kule India, mashabiki zenu wakikuona peke yako, utapata swali moja muhimu sana na watu watakuwa na lawama, kwa nini uko peke yako? Neema umemwacha.
Jibu lake ni simple tu. Hana nafasi kwa sasa. Alafu ujue hizi nchi ngeni. Kama nilivyokuambia mimi sio mtu wa kurupukia vitu. Neema mtoto wa kike. Alafu huku ni nchi za watu, nchi ngeni of course. Lakini huwezi ukamchukua tu ukampeleka kaenda naye, kwa sababu kama kutakuwa na shida yote ina maana yeye wale wakawiki kwanza kulialia, afu itakuwa shida. Kwa hiyo nimeona kwanza ngoja niende kwanza, nitaangalia mazingira, mazingira yakiwa mazuri next time nini tunaenda naye, it's not big deal.
Okay.
Yeah. Ndio maana safari hii hakuja.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ule ukimya wako wa siku mbili tatu hapa ulikuwa na maana kubwa sana.
Yeah, mi tunafukuza mwizi kimya kimya.
Una
Tunafukuza mwizi kimya kimya, tunaga mambo mengi. Yeah, bro.
Sawa, kwa hiyo hapo tunaelekea airport na mimi nitamsindikiza by the way. Safari yake ya kwanza. Nashukuru nimekuwa miongoni mwa watu ambao nashuhudia mafanikio yako.
Yeah, SNS is my family. Always, yani, one love. Yani hiyo, yani anytime, yani ukitaka update wewe stay tuned hapo, subscribe. Tulia kama ulivyo, utapata update zote kuhusu mimi hapa. Yeah.
Mshikaji wako anasemaje BRIANA?
BRIANA yupi?
BRIANA yule BRIANA aliyekuwa mpenzi wa Konde.
Rafiki yangu tu, hamna mambo mengi. Tuna story tu za kawaida hapa na pale. Alafu Harmonize is my brother, kwa hiyo sitaki mambo yawe mengi. Lakini japokuwa yeye ni ex wake, lakini mi yule ni rafiki yangu tu, hakuna cha msingi. Alikuja Tanzania lakini sikuweza kuonana naye, mambo yalikuwa mengi, lakini yeah. Maybe one day tutaonana maybe.
Sema inaonekana anakuelewa sana yule mtoto.
Sasa bro, ukitaka nianze kukupa details mzee hapa utakesha hapa.
Hajawahi kuonyesha hisia za kukupenda pengine labda kuwa mtu wake kwenye kuongea kwenu kama washikaji?
Bro, ujue nini? Yule mtoto wa kike of course, alafu mimi mtoto wa kiume. Sema tatizo lenu Tanzania hapa nyinyi mnanidoubt sana. Lakini watu wanaoelewa hiki nini? Lazima wanielewe. Kwa hiyo yani tuna ushikaji tu, hakuna mambo mengi.
Au uliogopa kwa sababu pengine Harmony brother wako nini, kwa kaona da pengine bro akafikiria tofauti?
Of course yule ni ex wake, lakini in reality yani kwa uhalisia haitaleta picha nzuri. Alafu mimi yule ni mtu ambaye namheshimu sana. Harmonize ni mtu ambaye namheshimu sana. Yani mostly, yani all the time yani. Sasa kwa hiyo ningeweza kufanya vitu kama vile itakuwa vileti picha nzuri. Hata kama hawezi kushow, lakini unajua, lakini kiuhalisia tu yani mambo yani haileti picha, yani girlfriend wako afu atoke kwako aje kwangu. Alafu sisi ni watu ambao tunafahamiana. It doesn't seem good. Kwa hiyo ndio maana tu yani tumeweka tu ile we keep it low key, yani kirafiki tu, hakuna mambo mengi zaidi.
Ingekuwa sio Harmonize pengine angekuwa shemeji yule leo.
Bro, yani mbona kitu cha kawaida tu, si mtoto wa kike yule alafu mimi mtoto wa kiume, mbona fresh tu.
Hapa katikati pia ulipitia changamoto, kuna baadhi ya wana walikuvamia kwa kujeruhi nini. Vipi so far maendeleo? Maadui bado wapo wengi sana huko mtaani?
Yeah, always yani. Unajua mtu unapokuwa, when you are growing up, unapitia hatua fulani hivi. Sasa na mimi katika hatua zangu za mihangaiko, as days keeps going nazidi kukua, pia ndo maadui yanavyozidi kuongezeka. So nachoshukuru Mungu mimi niko vizuri. Of course walinijeruhi kidole hiki hapa sasa hivi akirudi kama kawaida, lakini akikunje. Ya, lakini nimesurvive and I'm safe. Lakini najua maadui yatazidi kuongezeka, lakini na mimi nitajiandaa zaidi pia next time to make sure kwamba hakuna kinachotokea kama hivi.
Ulichukua hatua gani pengine baada ya, kwa sababu najua unawafahamu walikuvamia, labda ulikwenda polisi, na nataka nielewe labda sheria imechukua mkondo wake.
Polisi nilienda, lakini watu wenyewe hawakuwa hawafahamiki kivile, kwa hiyo huwezi tu ukamsuspect tu mtu ukaenda ukamkamata tu. Sasa vitu kama vile mimi kwenye jamii yangu ambayo naishi watu watanichukulia vibaya kwamba kwa sababu yeye siku hizi maarufu nini ndio maana anaweza akawakamata nini. Kwa hiyo mimi vitu kama vile naachana navyo. Yeah, lakini next time nitakuwa very careful. So kama kuna mtu mwingine atakayetaka kufanya mambo ya hatari kama hayo, basi you better be ready because next time itakuwa hatuna huruma sasa, kwa sababu watu ukiwaacha wanakuumiza mzee. Ukiwa unaonea huruma sana mwisho wa siku wanakuumiza.
Unazidi kuwa mkubwa sana. Baada ya tukio lile umechukua pengine tahadhari gani kuweza kujikinga na maadui? Maana naelewa ni tukio la hatari sana, unaweza kupoteza maisha.
Yeah, hatua zipo nyingi. Hatua zipo nyingi. Kuna nimeenda polisi, na mawasiliano na polisi all the time. Na mtaani pale ninapokaa kuna doria pia sasa hivi. Yeah. Kwa hiyo it's not easy.
Sawa. La mwisho la muhimu pia ningependa kujua, kuna wakati niliona kuna mtu alikuja DM kuulizia kulipia matangazo, kamwambia dola ngapi? Hebu ni 1000, Dola 3,000.
Dola 3,000.
Ni kweli ili umpate Killpaul kufanya tangazo naye alipie dola 3,000?
Yaani simply, kiufupi yani simple. Mimi sifanyi kazi na kila mtu kwa sababu ni watu wachache ambao wanaweza wakamudu kosti zangu. Nafanya kazi na brands. Sasa mtu anauza mikoba, yeye anafanya mtaji wake ndio hiyo pesa ya matangazo. Kwa hiyo mtu kwanza kabla hujani approach mimi kuja kutaka matangazo na mimi, you better know kwamba I have charges, mimi na charge pesa nyingi sana.
Yeah, kwa hiyo mtu kabla hujaja unatakiwa ujipange. Ndio maana unaona kama Tanzania nimefanya kazi na GSM tu. Kwa sababu they are big brand na they were able to get kulipa zile vitu ambavyo mimi nahitaji. Kwa sababu hiyo ni simple tu kwamba Tanzania imefanya kazi na brand moja. Kwa hiyo you can see, compare afu na wewe jicompare kabla hujaanza kwenye approach. Yeah, bro.
Milioni 6 kwenda juu yani.
Yes, it's simple tu. Yeah, alafu ni video tu. Yeah. Lakini kwa bongo hapa hela nyingi, lakini kwa wataalamu huko mbona kitu cha kawaida. Yeah, hizo ndio pesa watu wanaandaa kwa promotion. Yeah.
Sawa sawa. Sawa basi sisi tuelekee airport tumpeleke ndugu yetu bwana. Na hii ndio
Hii tukirudi mwanangu nabadilisha Subaru.
hapa bitu kuwe na namba hii hapa.
Hii hapa lazima nikirudi huko safari nachukua Subaru Forester. Tunavimba nayo alafu mwakani naweza nikachukua Vanguard. Yeah, let's pray. Slow slow.
Pamoja sasa wenzetu.
Poa poa.
Poa. Hii inakaa umwe.
Huko hii inaweka huko. Oh, hiyo kichwa. Yangu ya polini mwanangu hii imeoga nje tu, si unajua?
Ya kweli.
Mambo ya
Lodokola. Lolo kila wala ina kwa
Yo. Yaani yola ulabu. Yo ibonu.
Kanu.
Na ndo na vingi ndo nano.
Ah, vale to se simu vale ko bi yolo.
Hamna wao ni tali ko.
Otari ko me miweze kana bengi na makita ngo tofauti ti. Na
Ingilia twende hapo. Twende hapo. Tukilia kule. Kule. Lipacha kule.
Twende kule mbele.
Kote kusini.
Uncle. Hello. Yes. I'm good. How are you? I'm good. Okay. Oh, nice. You come from India? Oh, okay.
Wewe mtumishi.
Nice to meet you too. Okay, thank you so much. Okay, I will. Ah, what's up?
Kile. Kule.
Ah,
Kule.
kama kawa bro. Fresh. Kama kawa noma. Kama kawaida. Tumesimama njiani. Watu wa wazee hapa. Kama kawaida. Hamna noma. Kama kawaida. Tumesimama njiani. Watu wa wazee hapa. Kama kawaida. Poa poa, one love. Poa. Yes.
Bwana ndugu yangu we.
Yeah.
Moja bwana maana sasa hapa ehe.
Ah, haina noma bro. Fresh.
Unaona eh?
Huyo mwanetu mimi. Ah, you bring the song. Ah, unaimba vitu vyako.
Sawa, naona anapaje?
Kama kawaida bro.
Yaani ulichukua utakuwa umekosea yani. Au sio?
Eh.
Mwanangu, hebu toa kitu kwanza.
Au sio? Wapiga ile kwa mwanangu. Hapo naweza kupiga bro hapo napiga picha hapo. Kwa kidole cheupe.
Yeah.
Bwana poa.
Mwanangu, tupie TikTok huko.
One love. Poa poa.
Fanya fujo.
Poa. Naelewi.
Vyake hivyo.
Yeah.